Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Mosambaba Askofu Stephano Musomba OSA, Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa masista, makatekista, viongozi wa kamati tendaji ya Parokia Bikira Maria Consolata Makabe na viongozi wote vyama vyote vya kitume na watoto wapendwa watakaopata kipaimara siku ya leo, na wazazi na wasimamizi na waumini wote wa wanaparokia Makabe, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni siku ya furaha na siku ya pekee kwa ajili yetu sisi wana Makabe. Baada ya kupata mafundisho mbalimbali kuhusu imani ya Kanisa Katoliki, watoto wetu wako tayari kupokea sakramenti ya kipaimara. Watoto jumla 106. Tumshangilie Mungu makofi. Wapendwa, na kweli watoto wetu wamejiandaa vizuri. Hawa ndio ni Wakristo hodari kutetea imani ya Kanisa Katoliki. Kwa hiyo kuwapatia kipaimara tumeshampokea Baba Askofu Msaidizi Stephano Musomba katika parokiani kwetu Makabe. Kwake ni mara ya kwanza kufika hapa parokiani kwetu kuadhimisha na kuwapatia kipaimara kwa watoto wetu. Kwa hiyo kwa niaba ya wanaparokia Makabe namkaribisha Baba Askofu ili aweze kuongoza misa hii takatifu na pia kuwapatia kipaimara kwa watoto wetu. Baba, karibu sana. Basi tumkaribishe kwa makofi mengi.
Tuiombee parokia yetu, tuombee watoto wetu watakaopata kipaimara, wadumu katika imani yao, katika kumtumikia Mungu na katika kumshuhudia Kristo kwa maisha yao. Na sisi wazazi tuendelee kumwomba Mungu atusimamie tuweze kuwa walezi bora kwa watoto wetu, na tuweze kuwa ni watu ambao tunarithisha imani Katoliki kwa hawa watoto ili waweze kuendeleza imani hiyo kwa vizazi vijavyo. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu itupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. E Mungu, unatuona sisi taifa lako tukingojea kiaminifu sherehe ya kuzaliwa kwake Bwana wetu. Tunakuomba utujalie tuweze kuzifikia furaha za wokovu huo mkubwa sana na kuziazimisha daima kwa ibada kuu na shangwe, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Isaya sura ya 35 aya ya kwanza hadi ya 6 na ya 10. Nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Litachanua maua mengi na kufurahi. Naam, kwa shangwe na kuimba litapewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmeli na Sharoni. Watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu. Atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kurungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi. Watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Neno la Bwana.
Wa Mtume Yakobo kwa watu wote, sura ya 5 aya 7 hadi ya 10. Ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchini yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapo mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia. Ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya mlango. Ndugu, mtoeni manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu. Neno la Bwana.
Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Tunasoma Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 2 mpaka 11. Siku ile Yohane aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohane mnayosikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami. Na hao walipokwenda zao, Yesu alianza kuwaambia makutano habari za Yohane. Mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo? Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Tazama, watu wavaao mavazi mororo wamo katika nyumba za ufalme. Lakini kwa nini mlitoka? Ni kuona nabii? Naam, nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii. Huyu ndiye aliyeandikwa haya: tazama, mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako mbele yako. Amin, nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohane Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Kanisa la Kisinodi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tulipokuwa tunaanza misa hii, wimbo wa kwanza au maingilio yake ndio furahini katika Bwana siku zote. Leo ni Dominika ya tatu ya Majilio. Dominika hii ni Dominika ya furaha. Kwa Kwa Kilatini inaitwa Gaudete. Dominika hii ni Gaudete, furahini. Furahini kwa sababu wokovu wenu ukaribu. Furahini kwa sababu Bwana yu karibu. Kwa hiyo Kilatini anasema kwamba Gaudete in Domino semper, furahini katika Bwana siku zote. Tunafurahia kama Bwana yuko karibu, ni wokovu wetu. Tunajua kwamba kipindi cha Majilio ni cha matayarisho kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, kipindi kinachotudai toba ya kweli, na toba hii ambayo inafanya Bwana aje bila kipingamizi chochote katika maisha yetu. Na kwa sababu hiyo wakati wote tunayo furaha. Ndio maana tunaona Dominika ya leo wazo kuu ni furaha. Furahini, ndivyo tunavyoambiwa. Lakini kama ujumbe huu unatujia leo hii katika Dominika hii, ni vema sisi wenyewe tujitathmini, tupo katika furaha? Tunafurahi? Tunajua tunapoondolewa dhambi tunaambiwa kwamba Bwana huyu akusamehe dhambi zako na akupe amani daima. Aliye na amani anafurahi daima. Kama huna amani utafurahi kivipi? Wakati wote ni katika mashaka, wakati wote ni katika huzuni, hutakuwa na furaha. Na dhambi wakati mwingine, si tu wakati mwingine, muda wote zinatupa huzuni, zinatukosesha amani. Lakini kuwa na Bwana karibu kunatuletea furaha, na kwa sababu hiyo furaha hii ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ndiyo tunayozawadiwa hiyo, furahini katika Bwana. Na hivi tunapotathmini maisha yetu, tunaangalia nyanja zote, tunaangalia ushiriki wetu kama kauli mbiu ya sinodi ya maaskofu inavyotuelekeza: ushirika, ushiriki na umisionari. Katika nyanja hiyo nashiriki vizuri katika maadhimisho yangu, katika misa zangu ninashiriki vizuri katika kusali, nashiriki vizuri katika kutafakari neno la Mungu, na kila mara naongea na Bwana wangu. Nashiriki vizuri katika wajibu wangu kama muumini Mkatoliki, katika imani yangu Katoliki nashiriki vizuri. Nashiriki vizuri katika wajibu wangu kulitumikia kanisa langu, katika kulea watoto wangu inavyonipasa kama muumini Mkatoliki. Sijawachanganya watoto wangu katika imani. Kila mara niko mbele yao, niko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanaishi vizuri imani Katoliki. Ninashiriki vizuri katika maisha yangu ya kiroho na vile vile katika kusoma na kuelewa maandiko au mafundisho ya kanisa langu. Na kwa sababu hiyo najivunia kuwa Mkatoliki. Sijatangatanga katika imani yangu, sijavutiwa na vitu vingine katika imani yangu zaidi ya kuishikilia imani hiyo na watoto wangu, na kuwa ni mshirika na wenzangu, sio mtu ambaye ninazima talanta za wengine kwa kuwazomea, kwa kuwadhalilisha, kwa kuwachafua. Na kwa sababu hiyo nakuwa mshirika mzuri, niko moyo mmoja na wenzangu, tunatembea kwenda kwa Mungu.
Ninajiona kama ni memba wa familia ya Mungu hii, na hivi nafurahia misa zangu, nafurahia kumpokea Bwana katika komunyo takatifu. Siishi kimazoea, sikomuniki kimazoea, nashiriki vizuri sakramenti za kanisa. Ninashirikisha yale ninayoyaishi wengine, na kwa sababu hiyo sijapungukiwa, ninayo furaha ya kweli. Ninafurahia uwepo wa Bwana katika maisha yangu. Ninafurahia Yesu Kristo aliye nami, Roho Mtakatifu ambaye yupo ndani mwangu. Ninafurahia upadri wangu kwa sababu katika ubatizo na kipaimara changu mimi nashiriki ukuhani wa Bwana, na kwa sababu hiyo nafurahia hiyo. Sio mtu wa kutangatanga, sijachanganya imani yangu na ushirikina. Kwa sababu hiyo nipo hivi, ninayo furaha ya kweli. Gaudete, furahini. Na ndio maana familia yangu ina furaha ya kweli. Sina mashaka, sina mashaka kwamba nimepotea hapa nilipo. Ninayo furaha ya kweli. Katika masomo yetu ya leo yanatuelekeza huko, na ndio maana tukitafakari vizuri katika Injili tuliyoisikia leo, tunakutana tena na Yohane Mbatizaji ambaye tulimsikia ujumbe wake wa Dominika ya pili ya Majilio. Alituambia ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni, na katika kutubu kwenu alama hiyo ya ubatizo ambao nautoa kwa maji, anawabatiza kwa maji watu, tubuni. Ulikuwa ni ujumbe wake Dominika iliyopita. Leo tunamsikia katika ukweli aliyousimamia kwa kuongea na kudumu katika ukweli huo, umeudhi watawala, umeudhi watawala. Na hakuwa mwoga, alikuwa jasiri wa kutamka yale anayoyaamini, yale anayoyasimamia, ukweli, kutayarisha ujio wa Bwana. Haya yamemletea matatizo kutoka katika utawala. Tunamsikia leo yuko gerezani, amefungwa na Herode kwa sababu ya kusimamia ukweli na ya kutangaza ukweli. Ujasiri aliyokuwa nao Yohana Mbatizaji umemfanya awe gerezani. Hatujajua kinachompata huku gerezani katika chumba hicho alichofungwa. Tunashangaa swali lake la leo analotuma wanafunzi wake kama wajumbe kwa Yesu Kristo. Anasikia nini kinaendelea? Na amesema sifa za Masiha sio mchezo. Anakuja, atahukumu, atabatiza kwa moto, anashoka, atakata ule mtu usiozaa. Ndio anayoyasikia akiwa gerezani. Anasikia Masia anaongea na watoza ushuru. Masia yupo pamoja na makahaba, akila pamoja nao. Anasikia huruma anayoyasikia hivi. Pengine sasa tunaweza tukaona kwamba pengine kuna mashaka yalimjia. Ni yule yule, mbona asijasikia waliohukumiwa? Nasikia tu huruma, msamaha anaotoa na kuwakaribisha wadhambi kwake.
Lengo lake awaokoe hao. Hebu nendeni mkaulize, ni yeye? Na tunajua kwamba wanaotumwa wanabeba bendera ya yule aliyewatuma, wanao ujumbe wa kupeleka kule walikotumwa. Ndio hao wanafunzi hao. Wewe ni yule ajaye au tusubirie mwingine? Ni swali hili. Mashaka katika maisha yetu ya kibinadamu, mashaka yanatujia katika magumu tunayopitia katika familia zetu. Tunaangalia kwenye familia hizo, upendo umepungua, baba ametoroka, hana habari tena na familia, mama anahangaika na watoto. Mashaka yanaingia katika familia hii, na tunaona kutangatanga kunakuja bila subira. Tunaona watu wa mtindo huu wamepewa ahadi. Ukija kwetu utakuwa hivi, ukija kwetu haya yote yanaondoka. Shida yako ni nini? Uchumi. Utapata pesa, utapata utajiri, utapata magari, hata bila kufanya kazi. Wavivu wanaenda. Sasa najua kwamba hakuna kufanya kazi, atapewa tu. Wavivu wanajaa kule. Una njaa? Sisi watu tunakula chakula cha asubuhi, mchana na jioni. Unaenda tu nyumbani kulala. Njoo huko kwako chakula kimeisha na mahangaiko. Unasaliti imani yako. Unasaliti imani yako kufuata chakula, kushibisha tumbo lako. Unasaliti imani yako ukapate gari, wakati inabidi ufanye kazi ili uweze kununua gari. Unaona kabisa muujiza utakuja. Unasaliti imani yako kwenda kuangalia mazingaombwe kwamba kuna muujiza. Na hao wanaosema wanatoa miujiza, wanafufua wafu, wanafufua wanawaletea afya wagonjwa na nani, wazazi wao wamekufa tayari na hawajarudi. Sasa wazazi wamekufa, wewe unao uwezo wa kufufua, si ufufue mzazi wako kweli? Kama unampenda, nilimpenda mama yangu hapa amekufa, nimelia nimelia, wakati na uwezo wa kufufua, lakini haujafufuka mpaka leo. Na sisi tunadanganyika, watu wa watu, tunataka kwenda huko, na wengine tunalazimisha kupata wachumba, na kwa sababu hiyo tunaambiwa kwamba tutapelekewa wachumba kwa upepo wa kisulisuli. Tunakimbilia mbele kutafuta wachumba wa upepo wa kisulisuli. Tunafanya hivi. Na wengine wanadanganyika, wanasema kwamba wewe fungua pochi yako alafu fanya hivi utapata pesa. Kwa kweli watu wengine wanafungua mapochi yao, utakuta wanafanya hivi, lakini pochi iko tupu toka asubuhi mpaka jioni. Zaidi tunaambiwa saa hizi ni sadaka ya kujimaliza, utoe chochote ulicho nacho mfukoni, vyote uweke pale. Kwa jamaa mmoja alianza kupiga simu tena, anasema huku bwana tulikuwa na sadaka ya kujimaliza, kwa nimeishiwa sina nauli, naomba mnitumie. Nana anachukua hizo. Tunadanganyika katika ulimwengu wa leo, tunadanganyika sana. Mashaka yote haya ni mahangaiko tulionayo katika maisha yetu. Tunafikiri kwamba huyu Mungu huyu anapatikana kule na kule na kule, hapa hayupo. Hili ni tatizo. Ndio maana swali la Yohana Mbatizaji litushike sisi wote. Ni wewe, mashaka hayo ni wewe au Tusubirie mwingine. Na maeneo haya tuko jirani sana na sehemu fulani, tuko jirani na maeneo ya kuhani. Wengine anaenda kwa kuhani, hata miamvuli hawana, lakini anaenda kwa kuhani. Huyo kuhani huyo anavaa mavazi yetu ya Kikatoliki. Sijui alidanganya hapa kanunua, anayavaa hayo. Kuhani huyo amepewa na nani? Lakini wala hatujali kujiuliza. Tunapoadhimisha Dominika hii, ni swali hilo ambalo tunapokuwa katika shida, mashaka yanatujia, giza linatujia, na tujue kwamba kuna giza ambalo linaondoa kila kitu katika maisha yetu. Hatuoni tena mbele, hatumuoni Mungu, hata miungu hawapo. Sala hizo haziwi na matumaini yoyote, hatuoni chochote. Na tena nasema furahini kwa sababu Bwana yu karibu. Gaudete, yupo katika Ekaristi Takatifu. Tena mnayo kanisa zuri sana la Ekaristi Takatifu. Nenda pale, peleka maombi yako, shida zako, lia pale na Bwana wetu Yesu Kristo katika mashaka ulio nayo, katika shida ulio nayo. Na ndio maana leo katika injili hii, baada ya kusikiliza ujumbe wa Yohane Mbatizaji, leo tunasikiliza ujumbe wa Yesu ambao unapelekwa kwa Yohane gerezani, kwenye mashaka kule alikofungwa kule, katika mateso yale aliyonayo kwa sababu ya kusema haki. Amefanya mengi mengi mengi, yote hayo ambayo yanatujia katika maisha yetu vile vile. Umetafuta, umetafuta nini kitakachonisaidia niweze kurithi uzima wa milele? Umeona mambo ya kufanya ni haya na haya, lakini unatambua kwamba kwa nguvu zangu nashindwa, nahitaji neema za Mungu. Neema za Mungu zinakujia, unaanza kufanya mambo mema, unaona kwamba nimechoka. Na kama utadumu katika sala, utaona kwamba sasa mwisho wakati kila kitu kimekwisha. Kumbe unahitaji kila siku kudumu katika neema, kudumu katika Bwana. Na haya yanatusumbua, yalimsumbua Yohana Mbatizaji kule gerezani, yanatusumbua leo sisi. Yesu anatoa ujumbe, kamwambie Yohane hayo mnakayo yaona. Sitaki kueleza hivi na hivi. Vipofu wanaona, viwete wanatembea, vyote hivi vyote tuliyosikia katika orodha katika injili hii. Haya ndiyo Yesu ameyafanya. Kamwambia Yohane Mbatizaji haya yaliyofanyika. Mkishamwambia tu atajua ni nani, atajua ni yeye. Si kwamba Yohane Mbatizaji alikuwa mjui Yesu. Tunaposoma Injili ya Yohane sura ya kwanza aya 29, yupo na wanafunzi wake, anakutana na Yesu, anawaelekeza, tazama mwana-kondoo wa Mungu aondoae dhambi za ulimwengu. Na ndio maana mababa wa kanisa eneo hili walitafsiri kwa namna nyingine. Waliona Yohane Mbatizaji anataka wafuasi wake wamwelekee Yesu. Na kwa sababu hiyo lengo la kuwatuma wanafunzi hawa kwa Yesu wamuulize swali hili, wapate majibu wao ya wafae katika maisha yao. Wewe ni yule au ni mwingine? Pengine walikuwa wanamuuliza mara nyingi, tumesikia hivi na hivi, ni yeye yule? Nenda mkamuulize. Lengo ninyi muanze maisha mapya katika Yesu Kristo. Amekuja huyu, na muweze kuishi hivyo, muwe wafuasi wake kama alivyokuwa anawaelekeza. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Wale wanafunzi wakaanza kumfuata mwana kondoo wa Mungu huyu anayeondoa dhambi za ulimwengu. Mnatafuta nini nyie? Bwana unakaa wapi? Njooni nanyi mtaona.
Ninapokaa. Kwa hiyo anawaelekeza hawa. Na kwa sababu hiyo katika maisha yetu lazima tuangalie hivi. Tusidanganyike kirahisi katika imani yetu. Na tusiwachanganye watoto wetu. Watoto hawa wanapata kipaimara leo, kama tulivyosikia baba paroko akiongea hapa, si maonyesho, si kwa sababu ya sherehe, si kwa sababu ya ngoma tutakazocheza leo, ila hawa wanathibitishwa, wanaimarishwa, na katika kuthibitishwa kwenyewe kwamba ni kweli wanathibitishwa katika nini? Katika imani Katoliki ambayo inabidi ionekane nyumbani kwao, wanavyoishi na wazazi wao, mitaani mwao, wanapotembea na wenzao, mashuleni kwao, wanapokutana na madhehebu mengine, wawe na utambulisho. Utambulisho wenyewe huu, sisi ni Wakatoliki, tupo hivi, sio tunalialia tu. Tunafika hapa nalialia tu, mnadanganyika. Leo kuna mambo mengi yanatokea, na ndio maana wazazi sisi tumekuwa mbali na watoto wetu, na tunaona kwamba walelewe hata na dada wa nyumbani, lakini hata huyu dada wa nyumbani tunamchukia. Tunategemea nini sasa watoto wanaobaki na dada wa nyumbani tunayemchukia? Hovyo, matendo ya hovyo yanafanyika kwa watoto wetu. Leo hii ndio maana sera nyingi zinatokea kwa sababu ya sisi wazazi tunaona kwamba tumechoka kuwa karibu na watoto. Kama baba paroko alivyothibitisha, na mimi nataka nithibitishe. Watoto, naomba muwe huru. Kama mnawashitaki wazazi wenu, washitakini wazazi wenu hapa. Sawa eh? Sawa? Sawa watoto? Je, mnasoma maandiko matakatifu na wazazi wenu? Wanaosoma na wazazi wanyoshe mikono. Aha. Mnasali nini? Simama utuelezee mnachosali.
Tunasali maombi.
Eh?
Baba yetu salamu Maria, sala za jioni.
Wakati gani? Asubuhi? Hapana, wanakuwa wameshakimbia. Hata sijui kama wamesali. Mwingine anaye sali na wazazi? Haya, Linda. Chukua, chukua. Na wazazi wako? Peke yako unajua hii. Wewe kama unasali peke yako hamna shida, mimi nasema mnasali na wazazi. Saa ngapi hiyo? Saa ngapi hivi? Kabla ya kulala. Okay, wanakuja saa ngapi kutoka huko kazini huko? Wanawahi wazazi wako? Hongera. Kama wanawahi, hongera. Mwingine? Amsali na wazazi nyie, wameona eh? Sawa, nauliza maswali kadhaa kwenu. Parokia yenu inaitwaje? Tamkeni wote. Ina jumuiya ngapi? Haya yo 68 baba paroko. Mpigie makofi sasa. Ina kanda ngapi? Kanda ziko ngapi Joyce? 18. Ah, okay, ampigie makofi huyo. Ninyi mko katika jimbo gani? Mko katika jimbo gani? Jimbo la Dar es Salaam. Mko katika jimbo gani Joseph? Jimbo kuu la lina maaskofu wangapi? Tajeni wote. Wangapi?
Jimbo kuu la Dar es Salaam lina maaskofu wangapi? Wataje. Wote, tajeni wote, eh? Wazazi wamewapigia makofi. Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo yupo wapi? Anakaa wapi? Anakaa wapi? Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo anakaa wapi? Kwanza yeye ni nani? Haya. Anakaa Dar es Salaam. Ni askofu sio askofu? Sio askofu.
Askofu ambaye ameshastaafu.
Ni askofu mkuu mstaafu wa jimbo kuu la. Kwa hiyo ni askofu si askofu? Ni askofu si askofu? Kwa wako wangapi? Wako wangapi? Wangapi? Kwa hiyo wako wa askofu mkuu Mwasha Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi ndio mkuu wa jimbo kuu la, na wasaidizi wawili, mimi hapa na pacha wangu, na askofu mkuu mstaafu yupo katika jimbo hili. Sawa eh? Kuna mapapa wangapi katika dunia hii?
Wawili.
Mmoja.
Papa Francisco wa pili, Benedikto wa 16.
Sasa
Papa Benedikto wa 16 mstaafu.
Kwa hiyo umeona mapapa wako, mmoja ni mstaafu na mmoja ndiye anayeongoza kanisa ulimwenguni. Sawa eh? Nani aliwapeleka Waisraeli nchi ya ahadi? Hili swali rahisi tu. Joseph. Yusufu eh?
Joshua.
Ampigi makofi eh? Je, saa hizi tuko katika kipindi gani cha liturujia? Sasa hivi tuko kwenye kipindi gani cha liturujia?
Majilio.
Majilio. Baada ya majilio nini kinafuata? Victor?
Krismasi.
Baada ya Christmas? Gladness?
Kwaresma.
Baada ya Kwaresma?
Majilio.
Majilio tena. Baada ya Kwaresma? Pasaka. Baada ya Pasaka?
Kipindi cha mwaka.
Kipindi cha mwaka. Kipindi cha mwaka tuna mapadi wanavaa mavazi gani? Kipindi cha mwaka. Taja wewe. Eh? Mavazi gani wanavaa kipindi cha mwaka?
Kijani.
Ni kijani na Pasaka? Joyce?
Nyeupe.
Pasaka nyeupe. Kwaresma? Elia?
Zambarau.
Zambarau. Sawa eh? Haya, na mimi niwathibitishe sasa mpate kipaimara eh? Sawa. Lakini wazazi wafanye nini? Wasali na ninyi, sawa eh? Manake wanaweza katoka kazini wanakuja kuwazoa kuwapeleka kukanyaga mafuta. Twende kukanyaga mafuta, hawajui wanachofanya, unaona eh? Wasiwachanganye, kataa. Umesikia eh? Ninyi leo mnathibitishwa rasmi kuwa Wakatoliki ambao ni askari hodari. Na wasimamizi, hamji tu kuweka mikono kwenye mabega ya watoto hawa, mnapokea wajibu wa kuwalea watoto hawa katika imani Katoliki. Sawa eh? Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani pamoja na watoto watakaopata kipaimara. Mnamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote. Mnasadiki kwa Mungu Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia. Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanawe pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste. Mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Hii ndiyo imani yetu, hii ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Yesu Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanawe hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo, naye Roho Mtakatifu anawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa, kwa mpako wake anawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliye wazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi e Bwana, uwatie Roho Mtakatifu mfariji, uwape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, wajaze roho wa uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kwa ajili ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu. Ameamini kwa vinywa vya manabii, na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba Mwenyezi, sala hii iwe yetu sote jumla, kama vile imani, matumaini na mapendo huwa yote pamoja, na hayo hutoka kwa Roho wake Mtakatifu.
Bariki Baba Mtakatifu Francisco, maaskofu, mapadre na viongozi wote wa kanisa. Uwajalie nguvu ya Roho Mtakatifu ili wazidi kuliongoza kanisa.
Tunawaombea viongozi wote hekima na busara katika kuliongoza taifa letu ili kudumisha upendo, amani, utulivu na mshikamano.
Ututakase sisi waimarishwa, tupate kuwa hekalu lako takatifu, na tumshuhudie Kristo kwa mwenendo wetu mwema.
Utupe hekima ili tuchague kila mara yaliyo mema, na utupe nguvu ya
Mungu, uliwapa mitume wako Roho Mtakatifu, ukataka hao mitume na waandamizi wao wawape waamini huyo Roho. Usikilize kwa wema sala yetu, utujalie kile ulichokitenda wakati Injili inaanza kuhubiriwa kienee sasa pia mioyoni mwa waamini. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba sadaka ya ibada yetu itolewe kwako daima, nayo itimize agizo la kuadhimisha fumbo takatifu na kutenda kwa mafanikio wokovu wako ndani yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye katika ujio wake wa kwanza alipokuja katika unyenyekevu wa mwili, aliutimiza mpango ulioandaliwa nawe tangu kale. Hivyo akatufungulia njia ya wokovu wa milele, ili atakapokuja tena katika utukufu wa enzi yake, hatimaye tupe waziwazi mema yaliyoahidiwa, ambayo kwa sasa tunathubutu kuyatarajia tukikesha. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, waimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, aliubariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba ee Bwana, huyu ndiye kafara ya upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako lililosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi na maaskofu wasaidizi wake Henry Mchamungu na Stephano Musomba, pamoja na maaskofu wote, wakleri wote na watu wote wanaofanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako.
Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja na tushibishe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Kwangu, lakini sema neno tu na roho yako itapona.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba utujalie huruma yako ili misaada hii ya kimungu ituondolee dhambi zetu na kutuweka tayari kwa sikukuu zijazo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sijasikia vigelegele. Vijana, tuhakikishe magazeti tunayasoma vizuri, kuna maswali ya kuuliza pamoja na Biblia.
Awali yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka alizotujalia siku hii ya leo, ambapo watoto wetu wamepokea sakramenti ya kipaimara, watoto jumla 106. Makofi kwa Mungu. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Baba Askofu Stephano Musomba, ni askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Huyu sio mgeni, ni mwenyeji wetu. Alitoka kutoka dekania yetu ya Mtakatifu Agostino Mbezi Luis, na mara nyingi ameshawahi kufika hapa wakati tumefanya mikutano mbalimbali ya dekania, na hasa ameshawahi kufika mwaka 2003. Na kweli ni baraka kwetu, amekuja mara yake ya kwanza kuadhimisha misa na kuwapatia kipaimara kwa watoto wetu siku ya leo. Na kweli na baba anasikia kama yuko nyumbani siku ya leo. Kwa hiyo napenda kumshukuru Baba Askofu Stephano Musomba, na kweli Tumepokea baraka kupitia kwako siku ya leo. Tunakukaribisha tena tena mara kwa mara katika parokia yetu ili uweze kuwafundisha waamini wetu kuhusu imani, na pia unaweza kutia moyo kwa waamini wetu mara kwa mara. Mwisho kabisa, napenda kukaribisha Baba Askofu Stephano Musomba aweze kusema maneno kwa ajili ya wanamakabe. Baba, karibu.
Mheshimiwa sana Baba Paroko, Paroko msaidizi, Mheshimiwa Baba Paroko wa Msumi, kamati tendaji, watawa, halmashauri ya walei, waumini wote waimarishwa, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa ninayo furaha kubwa kuwa kati yenu. Nimefurahi sana kuwaona. Hongereni kwa uchangamfu na kujisikia nyumbani kwenu. Nilikuwa naongea na baba paroko hapa, akasema waumini wako wamechangamka, wanafurahia, wapo nyumbani. Na ukiona nyuso hizo ziko hivyo, ujue kwamba kuna amani tele na kuna ushirikiano mzuri na upendo tele. Hongereni sana. Ni kutokana na hilo ninapata imani kubwa kwamba watoto hawa watalelewa vizuri, hawatapotea, kwa sababu pamoja na kipaimara bado wanaendelea na safari yao. Wana changamoto nyingi za maisha, wanahitaji msaada wa wazazi. Na kwa sababu hiyo nawaomba wazazi muwe karibu na watoto wenu. Kumbukeni ulimwengu wa leo si kama zamani, jamii imeharibika. Tunaona mashambulio makubwa sana kwa watoto. Tunaona vitendo vibaya vinavyofanyika kwa watoto. Lazima tuchukue hatua kama wazazi na kukumbuka tulikotoka. Sisi ni Waafrika, ni wapenda maisha, ni wapenda uhai, na kwa sababu hiyo tutunze zawadi hii tuliyopewa na Mungu, na hasa zawadi hii ambayo tumesema Mungu tunaleta kwako, na kweli wafike katika hali nzuri. Ninafurahi parokia kuangalia kwamba zawadi kubwa kuliko zote kwa watoto wetu ni maandiko matakatifu. Mmepata Biblia, hongereni. Msiende mkuweka kabatini. Someni, tafakarini. Sawa eh? Kuweni katika imani hiyo na wafundisheni wazazi wenu wasiwaache. Sawa eh? Muwasaidie katika hilo na mtumikie Mungu kwa maisha yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Tupate baraka. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Mungu Mwenyezi na mwenye huruma atende popote sasa kwa uangavu wa ujio wa mwanaye pekee, nanyi mlioweka imani yenu katika ujio wake wa kwanza na kungojea kwa matumaini ule wa pili, awajaze utajiri wa baraka zake katika maisha ya sasa hapa duniani. Yeye afanye imara katika imani, wafurahivu katika matumaini, na wenye juhudi katika upendo. Ninyi mnaofurahia sasa kwa moyo wa ibada ujio wa mkombozi wetu Na kukaa nanyi daima.